Yeah, turn to your friend. Just listen first. Listen first. Listen first. Be patient. Sina mbio. Turn to your friend. Alafu mwambie karibu kwa neno. Amen. Alafu sasa mwambie tukae tusikize neno. Okay. Ninataka kushukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi nyingine. And more so being the second Sunday of the first month of the new year. Kwamba Mungu ametuleta pamoja na nataka kuamini moyoni mwangu kwamba Bwana na sababu zake kwa jina la Yesu. Si Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao ninao utakuandaa kwa sababu ya Jumapili ya shukrani ambayo ni Sunday coming, na moyoni mwangu nikahisi kwamba I cannot exhaust everything na Sunday hiyo moja, maana Sunday hiyo tunatumia muda mwingi kwa kuomba au namna gani? So in other words, I'm communicating this that today the sermon ambayo nitaleta itakuwa part 1. Si already nimecommunicate. Part 2 ni Sunday, na pamoja na hivyo this is the sermon ambayo nahisi moyoni mwangu sana Bwana anataka especially mwaka huu, maana Sunday hii ya Thanksgiving huwa tunakuja na prayer request na mambo kama hayo. Ninasikia moyoni kwamba this is the sermon of the year na ambayo ni ya kutuanzisha mwaka huu. And when I was doing some reflection, something that got my attention kwamba tulipokuwa tukivuka mwaka kuna maneno ambayo tulisoma katika Biblia, na pamoja na hivyo kuna kichwa na kiini cha ujumbe niliyoleta. The first Sunday of the year, kama mlifuatilia sana, me I'm very careful. Wakati Baba Wambui alihubiri, kama ulifuata sana, alizurura sana kwa ujumbe wangu. Sijui kama mlinoti hiyo. Inyo mwale goko. Hebu uliza mwenzako, unafuata kama mahubiri kweli wewe? Kama ulifuata sana, ingawa the heading was, okay, the title was different from mine. Because mine was God the Game. Na Baba Wambui, you are not. But yale mambo aliongea yalishikana sana. Si Bwana Yesu asifiwe. Now, here I am today, and the sermon ambayo nataka kuleta bado inashikana na mambo kadha wa kadha kama hayo. Now, listen this and get it right. Kama Mungu atabadilisha mambo yako, if God is going to be your game changer, you have a part to play. Esisikie hiyo? You have a part. The problem na Wakristo wengi, kila kitu nasemaga shauri ya Mungu. Shauri ya kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi yako. Si Bwana Yesu asifiwe. Today I want to bring a very simple scripture but has a lot of meaning kwetu. Isaiah chapter 6, I'll read from verse 1 through to verse 8. And I want you to follow those scriptures carefully. Ufuate maandiko haya vizuri, maana mimi nitaileta kithiolojia. Wacha tumie maneno yako nyenyekevu sana. Nimesikia watu wakileta kwa neema yao, si kila mtu ana neema yake. But mimi nitaileta kwa neema ya kithiolojia. All right. Maandiko inasema, in the year that King Uzzah or Uzziah died, I saw the Lord seated on the throne. Na hiyo ni muhimu sana. High and exalted, and the train of his robe filled the temple. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana. Hebu sikia hiyo. Sijui kama umesikia. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zimelijaza hekalu. Verse 5. Good, verse 5. Ndipo naliposema, Bwana wa majeshi. Woe unto me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, and my eyes, get that, have seen the King, the Lord Almighty. Next verse. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Then one of the seraphs flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. Go on, go on, go on, verse 7. Akaliguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa. Hapa kuna mambo mengi. Na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. With it he touched my mouth and said, see, this has touched your lips, your guilt is taken away and your sin atoned for. Verse 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Sijui kama unafuata na mimi. Nimtume nani? Nani atakwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And whom will go for us? And I said, here I am, send me. Si Bwana Yesu asifiwe. Now, listen here. Ukiangalia maandiko haya, linataka kutoa mahubiri ambayo ni ya leo na Sunday. Na najua nasema nini? And for these two Sundays, I will be talking about breaking limitations. Very simple. Breaking towards breaking limitations. Very simple. This is what I feel in my heart. Maandiko inasema wakati na mwaka ambapo Uzia alikufa, Isaya akamwona nani? Now, ukifanya assessment yako ya hiyo statement, Uzia alikuwa ni kama kizuizi kwa nani? Kwa Isaya kumwona nani? When you talk of limitation, oh, can you give us the definition first? Nazo. Let me get the definition ndio nisonge songe. What is a limitation? Very important. One, I've given you four. Force, both seen or unseen, which prohibits or hinders one's destiny, one's vision, one's divine purpose or progress in life. Sasa nimesema nini? Limitation ama kizuizi ni msukumo wa aina fulani unaoonekana usioonekana ambao unazuia mtu afike hatima yake, ambao unazuia mtu afikie maono yake, ambao unazuia mtu afikie makusudi ya kiungu maishani mwake au kuendelea katika maisha yake. Sijui kama imeshikika mpaka hapo. The second one, something preventing you from reaching your full potential of God. Sikia hiyo. Ni kitu ambacho kinakuzuia kufikia malengo yako au uwezo wako ulionao. Ya tatu, a barrier that says you cannot go beyond here. Very interesting. A barrier that says you cannot go beyond ni kitu ambacho kinakuja kwa maisha yako kinakuambia huwezi pita hapa. Sijui kama mnanielewa. Ya nne, limitations can mean restricted, resisted and restrained. Kizuizi chaweza maanisha to restrict ni nini? Kuzuiliwa, kupigwa. Hey, I'm trying to bring some words for this. Limitation can mean restricted. Ni mahali ambapo Shika. Sasa nisikize. Isaya kile ambacho anasema kinanifurahisha sana. Acha nikilete sasa. Hapa kuna picha ya watu wawili. Mmoja, wacha nianze na Uzia. Maana hii watu wengi pengine we miss the mark. Uzia alikuwa ni mfalme. Na huyu mfalme Uzia inasemekana alianza utawala wake akiwa miaka 16, 16 years. Na inasemekana ukifanya research zako, kama kuna mfalme alifaulu, mfalme aliinuka, mfalme alipata ushindi mkubwa ni Uzia. Inasemekana huyu alifaulu kama Suleimani. Sijui kama umesikia ninasema. Wait, where are you here with me? I don't know where you are. You are very quiet. Okay. I'm trying to give some information about Uzia. Uzia inasemekana yeye ndiye alikuwa mfalme aliyefaulu sana baada ya Suleimani. Mwingine alifaulu na hakushinda Uzia ni Yosefati. You know what Josephat? Lakini Uzia alikuwa wa pili katika kufaulu baada ya Suleimani. It is said he was the fifth king of Israel who did what was right in the eyes of God. Yeye ndio mfalme wa tano ambaye alifanya yaliyokubalika sana na Mungu. So he started his reign akiwa na miaka 16. Something else very interesting. Wakati Uzia alitawala, it said, I'm trying to get some information. It is said, wakati wa utawala wake, kuna nabii Zekaria. Sijui, sasa hii Bible history was when. Kuna nabii aliitwa Zekaria na alishauri na kuelekeza Uzia katika utawala wake. It said he sought God during the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God. As long as he sought the Lord, God gave him success. Sijui kama umeingia hiyo. Nasema nini? Mfalme Uzia alipokuwa akitawala, kuna nabii anaitwa Zekaria. Na siku zote kazi ya nabii ilikuwa ni kumshauri mfalme katika mambo yanayohusiana na utawala wake. Ama ilikuwa namna gani? So alimtawala sana. Unfortunately, it said Zechariah akafa. He died when Uzziah was 40 years. You want to know that? You know what you're going to. So, are you getting that information? Zechariah sasa amekufa. Baada ya kufa, kukakosekana nabii mwingine aliyekuwa na mamlaka na uwezo wa kumwelekeza Uzia. Remember, this guy had really prospered. Ni mtu alikuwa amefaulu na wakati wake alipata amani, maana Mungu alimpa ushindi mkubwa sana. Sasa inasemekana when he was 40 years, kiburi kikamwingia. Sikia hiyo, sijui kama mmeshasoma hiyo mambo ya Uzia. Kiburi kikamwingia na akaenda hekaluni, he went there to burn incense. Sijui umesikia? Akaenda kutekeleza nini? Uvumba. Hiyo ilikuwa kazi ya nani? Si ya kuhani. Sasa akawa na kiburi, na wakati huo aliyekuwa kuhani aliitwa Azaria. Akaingia hekaluni akachoma uvumba. So alipofanya hivyo, Azaria.
Kemea. It said hakutoka hekaluni, akagongwa na ukoma, leprosy. And because he was a king, na mtu akigongwa na ukoma alikuwa nini? Wasomi wa Biblia, outcast. Sasa angetawala. It said maana alikuwa mfalme, he was confined, akawekwa kwenye chumba fulani, na aliyechukua utawala ni Jotham mtoto wake. Sasa nisikie nimalizie hapo, maana hiyo si ya maana sana, lakini ya muhimu. Kwa miaka 12 Uzia alikaa katika hali hiyo, lakini ingawa alitawala, I mean, kijana wake Jotham alitawala, alitawala kwa mashauri ya baba. Muulize mtu ama ameshika hiyo yote. Nimeleta story mingi. Hebu mwambie akupe hiyo story kidogo. Hebu muulize Uzia alikuwa nini, aliendaje? Hebu muulize kidogo. Uone ama anashikanisha ama amepotea. Don't worry, ask him. What did you get about Uzziah? About Uzziah? What did you get about this man called Uzziah? Uzziah, Uzziah, Uzziah. What did you get about him? He became a king when he was 16 years. During his reign, Zechariah was a prophet. He would sought God, and out of that he would succeed. He had a lot of victories in his battles. I'm giving you a summary. Sijui mmeshika hii. Eh? Mmeshika hiyo? Eh? So, at the age of 40, it said Zechariah passed on. Sasa huyu mwanaume akosa mtu pia aliye na authority ya kufanya nini? Ya kumdirect na kumfanya nini? Kumchallenge. So, out of pride, maana alikuwa amefaulu. Ndio kana mwanita. Maana alikuwa amefaulu sana. He had conquered nations. He was a very mighty man. In fact, he is called a mighty leader. Anaitwa kiongozi mwenye uwezo wa kijeshi. Akaingiwa na kiburi. Wakati aliona vile amefaulu, vile amefanikiwa, akaingiwa na kiburi. He went to an extent ya kuchukua kazi ya kuhani. Agĩthiĩ akĩruta ũbumba. Ehau Azaria akĩmũkũma na ikũma rĩnene mũno. Ngai akĩmũhũra na mangũ. Tondũ mũthamaki ndarĩ na kĩhoto gĩa kũruta magongona, ndarĩ na kĩhoto gĩa gũcina ũbumba. That was the work of a priest. Now this is a king. We have a king, a priest, and a prophet. A king would take charge of the nation. A priest was supposed to give sacrifices. And a prophet was to give spiritual direction kwa huyu kiongozi. Sio kama umenielewa? Sasa Uzia kwa kiburi chake na kufaulu kwake ameenda, si nabii amekufa. Ameenda sasa hekaluni, akasema hata mimi ninaweza kuwa kuhani nitoe nini? Akiruta ũguo arĩnyitĩte ũguo Azaria akĩmũkũma akĩmwĩra, "You are doing what you don't deserve to do." Ngai akĩmũhũra na ma leprosy. He was leper. Aliishi kwa ukoma 12 good years. Amefungiwa katika nyumba fulani. Kijana yake Jotham akawa mfalme, lakini hakutawala independently, maana still the father was alive, ithe arĩ o muoyo. So alienda akapata mashauri kwa baba, akafanya jinsi alielekezwa. Wanasema Uzia alitawala miaka 52. Baada ya Zekaria kuondoka, Isaya anaingia sasa. Sasa sikia, na Isaya anaingia kulingana, this is Bible history, eh? Isaya anapoingia, anaingia sasa baada ya Uzia, I mean, wacha niingize wakati Uzia ni mgonjwa. Sijui kama unasikia, wakati Uzia ni nini? Ameingia. Na baada ya kuingia, kwa sababu ya yale mafanikio, kwa sababu ya jinsi ambavyo mfalme na ufalme wake ulifanikiwa, hakupata authority, hakupata uwezo wa kuelekeza mfalme. Sijui kama mnanielewa. So kile ambacho alifaa afanye kama nabii, kama vile Zekaria alifanya, hakufanya. Now it said wakati Uzia alikufa, sasa sikia, Isaya akaanza kuona mambo tofauti. Wacha niingize. Maana kitu cha kwanza akaona ufalme umeanguka, umeisha. Ndio kama hivyo. Na hapo ndio wanasema, nisikie hapo sana, hapo nimekaa sana hiyo siku ya faida sana. Hapo ndio wanasema wakati Uzia alikufa ndio Isaya akaona nani? Now the reality ikamgonga, akaanza kuuliza, maana mfalme aliyeweza kuleta amani katika taifa la Yuda, mfalme aliyeweza kuleta mafanikio katika ufalme wa Yuda amekufa. What is the fate of the nation? The reality ikamhit. Sasa hapo ndipo alianza kutafuta Mungu. Hebu sikia hiyo. There before hakwenda kutafuta Mungu, maana nchi yao ilikuwa na amani, si mnanielewa? Walikuwa wamefanikiwa. Nasema nini? Ukiangalia maandiko hayo, this man Uzia was a hindrance. Sio unashika kwa yale mambo ambayo Mungu alitaka Isaya ayafanye. Listen. Anaposema ati Mungu akauliza ni nani atatuma. Mnafikiri Isaya alikuwa ameitwa sahihi? Mnafikiri Isaya alikuwa ameitwa sahihi? Aliitwa zamani. Lakini kila Mungu ana, hebu nisikize na ushike mzuri, shika mzuri. Ngai ndendaga ũtũre hau ũrĩ. Taigua ndoiga. Ngai ndendaga ũtũre. I believe in your spiritual life and your physical life. Kuna mambo makubwa unatamani, si ni kweli? Lakini kuna mambo, na ndio nataka kukuletea sasa. Kuna mambo imekuwa limitation, kizuizi, hausongi. Niliwaambia mambo ya Hana, let me go back that. Hana kukosa kwake mtoto was a limitation. There are places he could not go. There are things he could not have done. Ama sina haraka. But listen, hakukaa hapo akasema Mungu unajua, Mungu unajua. Hakukaa hapo, she played a part kushughulikia mambo hayo yaondolewe. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya anasema ati wakati huo ndio aliona nani? Nani na shughuli na Ngai njamba ikarĩte wega comfort. Njigo ngĩmĩta comfort zone. Ararĩa wega, akanyua wega, kwĩna thayũ. Si ndio hiyo? Gũtirĩ na thĩna. So, ingawa alikuwa tafuta Mungu na direct mfalme, hana shida. Sasa wakati mfalme ameenda and Jotham has taken charge. Hey, ikaingia kwa mawazo. Adui zetu watakaposikia Uzia mfalme aliyekuwa na uwezo amekufa. He had over 310,000 armed soldiers. Itakuwa namna gani? Akaanza sasa kutafuta Mungu kwa sababu ya nchi yao, kwa sababu ya taifa yao. Na ndio maandiko yanasema when Uzziah died, hapo ndipo alienda. I saw the Lord. Let me ask you, do you want to tell me the Lord was not there before? Ngai kũrĩ kũndũ athiĩte? Ĩra mũndũ ona rĩu Ngai gũtirĩ kũndũ athiĩte. But nĩ limitation ciaku igirĩtie ũkinye hau Ngai enda. Our God is a God of standards. Sikia hiyo, Mungu ni Mungu wa viwango. Usikie, Mungu ni Mungu wa viwango. Na ni mbaya sana uishi kwenye kiwango hicho miaka yote. Isaya anasema, nafikiri Isaya 45, na ndio huyu jamaa alihubiri rafiki yangu. Isaya 45. Wakati Mungu anaongea na Cyrus anamwambia, you my anointed servant. Si kwamba alitiwa mafuta, hapana. Ni ile kuitwa na Mungu kwa sababu ya jukumu fulani. Anasema ati haya ndiyo Bwana amwambiayo, ulimwita Koreshi. Hii majina ya Kiswahili kiburi mzito. Me I know him as Cyrus. This is what the Lord says to his anointed, to Cyrus. Cyrus was not a Jew. Did you know that? Cyrus ile hakuwa Myahudi, alikuwa mtu wa mataifa. But God is saying, maana amemuita, sikia, na nataka kwa definition zetu tumesema A limitation hinders you from your divine purpose. Ama tukusema hiyo, Mungu kuna kitu anataka accomplish, anataka kumpeleka kiwango kingine. So ndio anamuita, amemtia mafuta. This is a my agenda. Anamwambia, who right hand I'll take hold of to subdue nations before blah blah. Sikia, to open doors before him so that the gates will not shut. What does that mean? Barriers, limitations. Mungu anafanya nini? Go ahead, go ahead. Songa songa kidogo, nisikie hapo. Verse 2. Nitakwenda mbele yako na kupasulisha mahali palipoparuza. I'll go before you and I will level the mountains. Sikia hiyo? Nani anafanya hii? Si ni Mungu? I'll break down gates of bronze and cut through bars of iron. I'll give you, that's what I need. I'll give you the treasures of darkness, riches stored in secret places. And this is what I was looking for. So that you may know that I am the Lord, the God of Israel, who summons you by name. Hii ni muhimu sana. Nami nitakupa hazina za gizani. Sikia? There's a scripture, I think in, let me try to figure out, in Ecclesiastes, yeah. Kuna maandiko katika Mhubiri nasema. Inawaga jini. Inaisha he maandĩko thĩinĩ wa Kohelethu maugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaheaga andũ arĩa athingu indo iria ihaĩtwo nĩ andũ arĩa aganu. Ũcio nĩguo ũtonga wa andũ mai. This Okay, wacha nisonge. Mali zilizofichwa za mahali pasi. Kuna mali now, let's be honest with ourselves. Mpaka hapo umefika rohoni. Unaigua hivi? Eh? Do you think can let me bring it out well. Mahali imefika rohoni. Do you need to go more than that? Ama you are comfortable with that? Eh? Mnasikiaje? Eh? Acha nikuulize ingine. Kuna mtu unaona amesonga rohoni na mimi kufika mahali amefika. Kwa nini? Kwa nini? Siamke siku moja ufike. Eh? Hauwezi kwa nini? Eh? Because there are some limitations in your life. That's what I'm saying. Msifikiri Isaya angetaka Mungu amuongeleshage. Na si kwamba Mungu hakuwa anamuongelesha mbeleni. But he got some limitations on the way. Kuna mambo ambayo ni asirini Mungu ameweka kwa sababu ya wana, because of his children. Let me say, nikisema wanawake mtafikiri ni wamama. Wana maneno mawili, wana we, wanawe. Wacha nifanye ile short, lakini si ni wanawake. That's share. Wanawe. Sasa nilete moja wanawe. Kuna mambo Mungu ameweka sirini, yawe ni ya rohoni, yawe ni ya wapi, kwa sababu ya wanawake, wanawe. Nitumie neno. Na neno ni hili, kama utafika hapo, hey, I want to be honest with you. Niliangalia kwa Biblia nikashangaa. There are people ambao walikuwa na limitation nyingi sana, lakini kwa sababu ya kujielewa, na nitataja walifanya nini na kufanya mambo fulani, they moved. Mmoja ni Gideon. Gideon, Mungu anamwita anamwambia, enda kwa nguvu ulio. Judges 6 verse 15. Gideon, nataka kukupea watu wachache maana sina muda, ambao Mungu aliwaondolea limitations and wakaenda viwango vya mbali sana. Mtu wa kwanza, mfano mchache ni Gideon. Ukiangalia Judges 6 verse 12. Ndio hiyo. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe. Unasikia vile Mungu anamwambia, wewe nani? The Lord is with you, mighty warrior. Let's go to verse 15. Look at hizo zingine zote, verse 15. Anasema, Bwana, Wewe ni a mighty man of God. Wa pili, another example. Sitaki kuanza kudwell kwa hiyo. Another example, mtu mwingine. Hiyo hata tutasoma najua. Mtu mwingine mnamuitaka Jabez. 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 What did Jabez say? Jabez, over here. I'm trying to pick randomly zina. Jabez alisema nini? Ati? Eh? And you love the prayer of Jabez. Hata kuna watu wanaona ameweka kwa nyumba yao. Eh? Ati alisema nini? What was the prayer of Jabez? Jabez aliomba namna gani? First Chronicles 4:10. Wapeleke tu. Jabez cried. Huyu Jabez akamlingana. Hii Kiswahili akamlingana. Oh, Jabez cried out to the God of Israel, oh, that you bless me and enlarge my territory. That is already a sign of limitation. And enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm. Kweli kweli. Sikia hiyo? Na kuipanua mipaka yangu, na mkono wako ukue pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia haya aliyoomba. Kiingereza inanicapture mahali inasema, so that I'll be free from pain. Pain. Na mama yake alikuwa amemwita, mnajua Jabez inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Oh. Another person, number 3. Wacha niende tu mifano haraka haraka. Hata nimewaambia Isaya ni moja ya Jabez kina. Let me bring Esau. Esau leo mnaita Esau. Genesis 27:14. Mwingine ni Esau. And I want you to see this because I'll take you there in a short while. Nataka muone hii because I'll try to mention the sources of limitation kidogo. Haya. I feel this year people have to go beyond their limitations. I don't know kile ambacho wamekokera haya ma. There are things that we have been struggling with, and there are hindrances, there are limitations. We need to go above those limitations. Amen. Amen. Okay. Are you there? Inasema, sikia hii. Hey, hey. This is very interesting. Maneno haya ya Yusufu, haya ya Esau, ananenewa na baba yake. Sijui kama mnajua hii. Na maneno haya ni baada ya Esau kutoka mawindoni kuandalia baba yake nyama, akamletea, akakuta Yakobo tayari amepata nini? Nikimrakia. Yakobo already amepata nini? Sasa nauliza baba, baba, hakuna kabaraka ingine umebakisha? Kabaraka ilikuwa moja tu. Sasa sikia babake vile na ati, wacha mtaniambia hii ni baraka ama ni nini? Hata nyinyi mtaniambia saa hii. What is this? Anasema, you live by the sword. Is that a blessing? Seriously, I want you to think about this. You live by the sword and you serve your brother. But when you grow restless, you throw his yoke from off your neck. What do you think about that? That's a father who is making such a blessing kwa maisha yake. Back to that nine. Isaka baba yake akamjibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu utakaotoka juu. Though his father Isaac answered him, your dwelling will be away. Hey, hii maneno, away from the earth. Look, are you trying to tell you something? Away from the earth. What is he being told? Daktari ya rich. Kama mnaonaje? What do you understand about that scripture? You never be rich. Ama hiyo sikwambia atakuwa. Ama mnaonaje? Sasa imagine baba yako alikwambia maneno kama hayo na tunalia ubarikiwe. Unamwambia baba, kuna baraka umebakisha. Anakwambia wewe ndo wako waka. He distanced you from the riches of the earth. Alafu anasema away from the dew of heaven. Ilikuwa Blessing is this? Surely? Surely? Your brother. Mama Joy. Singesomea hawa wazee, wachana vijana sisi na wengine tutashika hivi. You live by the sword and you serve your brother. Sasa hii nĩ ruo rongerwo igũrũ rwa rũngĩ. O rĩrĩ kĩrathimo nĩ gĩathiĩ. Can you see? Alafu anasema, but when you grow restless, I love that, you throw his yoke from off your neck. In other words, when you understand, when you realize this is a limitation and you work on it, you reverse what I've said. Hebu soma Mama Joy, verse 40.
Naruo rũhiũ rwaku rwa njora,
Ati agatana ni maigua ũrĩa
we kũndũ kũrĩa ũrĩtũũraga-rĩ, nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ,
Iguai, Agĩkũyũ mwekuo. Kĩu nĩ kĩrathimo. Ate? Nĩngũka ho, nĩngũheana sources. Kĩu nĩ kĩrumi. Imagine unaambiwa na mama yako yule ambaye amebeba baraka. Kwanza ti mami. Baba. No koga mami gĩtinyitaga. Baba. Baba. Ati ũrĩkaga atĩa?
kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ,
Ũrĩikaraga kũrĩa kũraihu. Koguo erwo atĩrĩrĩ, ũrĩikaraga kũrĩa kũhĩnju. Kũrĩa kũhĩnju. Kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ. I think I'm trying to bring some sense, eh? Thiĩ na mbere.
O na ũtũũrage kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ireera rĩrĩa riumaga igũrũ.
Irera. Ũgũtũra warĩirwo, gũtirĩ kĩndũ ũkona. Irera. Akang'otie mathoma maandĩko macio.
Naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na
Rĩrwo agũtũra orũraga ta thiia.
nĩũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa.
Nĩ ũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ,
Igua hau ndonde. Nĩ gũgakinya atĩrĩ.
atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa,
Haya, rĩrĩa ũgatua mũkwa, ũkamenya no gĩkĩ nĩ limitation, nĩ kĩndũ gĩkũgirĩrĩria gũtho. Rĩrĩa ũgatua mĩkwa, go ahead.
nĩũkeruta mũtĩ wake ngingo ũrĩa aagwĩkĩrire ũũte.
I love that. Now, sources of limitation. One, curse. Wewe ndametia curse. Ya mbere nĩ kĩrumi curse. Curse. Kũrĩ andũ gũkũ matigathoma. Kĩndũ gĩeterere. Nĩ tondũ wa irumi iria marekereirio nĩ aciari ao. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũtigage ithako rĩu mũkorwo mendete gũthaka na aciari. Nĩ mũrĩ ndacokera. Okay. Rĩu nĩ ndanjia gwakana, reke njakanange. There are people who will never go beyond those limitations. Curse. Sasa, acha niwaambie ukweli leo. Nasijua kama nitaleta mfuta. Acha kwanza nisonge songe. Curse is number one. Na mnanyamaza, lakini wacha niwaletee. Huyu, and I don't know, and honestly I don't know. Biblia inanyamazaga. I'll do some more research because I'm napenda ku research. Mimi najiulizaga ni shida gani? Ni shida gani huyu mwanaume alifanya? Mimi najiulizaga sana. Si ni Esau huyu? Kwanza birthright yake imehama. Si ndio hiyo? Ya pili, baraka ya baba imehama. Ya tatu, badala baba mhurumie, atara modo anamlaani. Me, I normally, I don't know. I'll do a lot of research on that. Mark my words, because I'm a researcher. I want to know what was the problem with Esau. Kiasi cha kwamba maneno haya inakuja. Lakini uzuri ni kwamba hata kama aliwekewa limitation, hata kama aliwekewa kizuizi, he was restrained. Si ndio tulisema? He was restrained. The other word was three words. He was restricted. Lakini anaambiwa, when it will come to your senses that this is a limitation and you break it, you'll move forward. Nisikizeni.
Hakuna watu Mungu ameweka mahali kwa kalenda yake anasema huyu lazima nibariki, niache huyu. Hakuna. God is not a God of favorism. Mungu si Mungu wa mapendeleo. You need to work on some things. You need to work on some things. Ay, tell you tatu. You need to work on some things. Otherwise, you'll be disappointed kwa wokovu. Maana wengine wanakuja wanahama, they go to other levels, unaachwa hapo. It is until you understand what limits you from your destination, what limits you from your blessing, what limits you from that other level. Curse. Still on that, hii nayo ilinishangaza sana. Genesis 9:24. Genesis 9:24 and 25. Kuna mtu mwingine tena hapa alipata laana na turn to your friend, mwambie tembea vizuri na wazazi. Mwambie namna hiyo, tembea vizuri. Hebu muangalie, mwambie hivi. Mwambie tembea vizuri. Ndio mwitu I don't care. Kaini yako ile irudishio there. Ndio not I cannot be cursed by my parents. You know we are very not cares. Si ni kweli? Sometimes we neglect that we say. Natoka ina yakuire. Mwina we jirani ndio leo karibu ile leo umetwa kaine.
Rũrĩa ndarumĩtwo na ruo rũrĩa ndatũũraga naruo ona kĩeha ciothe nĩakuire mehia makwa mothe na kĩrumi kĩrĩa ndarumĩtwo na ruo rũrĩa ndatũũraga naruo ona kĩeha ciothe nĩakuire.
Tanjira kibugo kiu. Tanjira kibugo kiu. Tacokera kibugo kiu. Hau niho don't care wa nakuo ũkagĩra. Jesu mũtharaba-inĩ, he carried all the curses of a free man. So you live a don't care life. Are you there, friends? Lovely. Let's see another example. Huh. This is a son of Noah. And amazing, I want you to follow this keenly. The curse was not pronounced on the son, it was pronounced on the grandson. Hebu wacha tusome hii. Sijui kama uliona, wacha sijui umeshika statement yangu. Maandiko inasema Nuhu atia nani? Hii Kiswahili yenu akarevuka. Sasa kurevuka. When Noah awoke from his wine and found out what his youngest son had done to him. Youngest? Underline that. Youngest? He said, curse be to Canaan. Listen, listen. Was Canaan Noah's son? Look at your notes. Come on. Huh? Was Canaan. Ati, akasema, na alaaniwe Kanaani. Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu yake. Kanaani ndiye alikuwa mwana wa Nuhu. Yeah? He was a son of Ham. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Ham, Shem, Ham. Sasa huyu anaitwa Kanaani ni mwana wa Ham. Laana ilitoka kwa sababu Ham aliona uchi wa baba yake. Si ni maandiko. Alipoleweshwa ndugu zake wawili. Okay, nafikiri huyu aliona akawaambia ndugu zake wawili wakaenda kinyume nyume wakafunika uchi wa baba. Sasa baba yao alipotoka kwenye ulevi, maana alikuwa amepanda ile mizabibu, akatoa hiyo grape akakunywa ikazidi akalewa, akalala na uchi. Ni maandiko. Ni Biblia mundu ni Biblia. Mtu sengine sema. Hello. Katika kama ikorogwo na handikane. Nikio ndimwiraga atiriri, ni uru muno ndithemba we wikare gwaku nũkagia cabaci na mũthee ndarĩ kĩndũ aranungia na maitũ. Nĩũigua ndoiga? Nĩ ũru mũno wĩhumbaga wega na ndũngĩgũrĩra mũthee gaburuto kana maitũ, ũgathiĩ gwake na ingĩ cia kogokogo wĩ thumati na we arathiĩ na matambara. No. Katigana na niĩ.
You know what I'm saying? Sasa, the person who is receiving this curse is not the son, but the grandson. Sio mnaona? Tera mũndũ, menyera kĩrumi kĩu gĩtigakinyĩre njiaro ciaku. Be very cautious. He twarĩirwo nĩ ciaũ, anga ithuĩ twarogirwo nũ, gũtirĩ ũrogi wĩkuo. Wĩ mũrogi waku we mwene. Nĩwe wĩroge? Kinya ũgathiĩ kũhoyagĩrwo na haha, ũkĩragwo nĩ neighbor ũkũrĩaga. Oh! Ndwĩcirie. Are you in the house? The second source of limitation is sin. The first one was curse. The second one is sin. A very good example is Gehazi. Gehazi is a very good example. You know, can you, mnaweza kumbuka Gehazi alifanya nini? Bas, he sinned. Gehazi alimess. Na hiyo ni dhambi. Naenda kusomea maandiko. Gehazi sio hiyo, si andiko. Okay, sin. Yeah, okay. Just okay. Against sin, just say, andika hiyo, acha mimi niwapee example yangu. You can write Proverbs 28 verse 13. A very scripture I love. One of my favorite scriptures in the Bible, 28:13. He who conceals his sins does not prosper, but he who confesses them and renounces them finds mercy. Na hivi vinasema, ũrĩa ũgitagĩrĩra mehia make ndagacagĩra, no ũrĩa ũmaumbũraga na agatigana namo nĩ aiguagĩrwo tha. Tiga gũthoma nĩguo iguaga, hatirĩ ũndũ ũngĩ, no ũguo ndauga. Just like that. Kati mwĩgaga nyina njora. Nĩ ndauga wega? Mũkĩhe kanyamũ nĩ kũmũbuatĩra wega, ona niĩ ngĩmũheaga ndacokia. Okay, it's saying as Kiswahili sijui kinasema. Kiswahili kinasema afichaye dhambi zake hatafa. Wewe, kufanikiwa ni kufanya nini? Ni kusongeshwa na ingi. Ama afichaye dhambi zake hatafanikiwa, eh? Bali yeye aziungamaye kuziacha anapata nini? What is mercy? Mercy is God giving. No, mercy is God not giving you what you deserve. That's what we call mercy. God giving you what you... Let me come again. Mercy, God not giving you what you deserve. Grace, God giving you what you don't deserve. Hey, Oliambo, is it thinking? It is not. I know, but it will sink. Thare. Nĩnguagĩrwo. Thare, nĩ Ngai kwaga gũkũhe kĩrĩa ũbatiĩ kũheo. That is mercy. God not giving you what you deserve. Grace, God giving you. Mama, si tumesoma na nyinyi Bible study hapa. Wengine wanasikia kama ninajicontradict. Na tutũraga nĩkĩ? Nĩ tha ciao. Tiga nĩ tha cia Ngai tũngĩakuire. Mwendaga kuga atĩa? Kwĩ maũndũ twĩkaga mabatiĩ Ngai atũhe. Nona? No akaga. Jimo, what is mercy? God not giving you what you deserve. Kũiguĩra tha rĩ, nĩ Ngai kwaga gũkũhe kĩrĩa ũbatiĩ kũheo. Mehia maku mabatarĩte ũkue, no ndareka ũkue. That's what I'm saying. You deserve to die. Grace. God giving you what you don't deserve. Tũhonokete nĩ ũndũ wa tha nĩ ũndũ wa the grace. We are saved by the grace of God. God has given us what we don't deserve.
Nĩmũraigua tarĩ mũtikibuatane na nĩmũnyite ndeto ici. Sin is another big limitation katika maisha ya watu. Sin, dhambi ni kizuizi kikubwa katika maisha na kimefanya watu wakose kusonga, kimefanya watu wawekewe mipaka na vizuizi. Murahorera hai, murenda atia murahorera? I want to say this without fear of contradiction. Na ninasema mnaona mimi kama ni sijui nasema namna gani. Nasema na nitasema tena with a loud voice. Tiyo mugiragia njĩke ũrĩa ahunjia rĩu mareka. Agũra ndaiga. Ũkorwo ũrĩa mena kuona ungumania, tiyo mũgiragia. Sin ni kizuizi kikubwa, it's a great limitation in people's life. Hata kama ana familia muulize, unafikiria aje kuhusu familia yako? Ungetaka uishi maisha gani? Muulize ungetaka maisha ya familia yako ikae namna gani? Muulize ungetaka ikae namna gani? Did you know the issue of Noah and Ham and the grandchild, kuna kitu ina communicate. Kile ambacho kimesema katika Mithali, a good man, mwanaume aliye sawa, anaachia watoto wa watoto wake. Ndio kama tigero wa kuri wakorwo ũthiĩte because ona Hamu ona Nuhu athiĩte Kanani no arĩagĩra matu maũru kũrĩ ithe. Kũrĩ andũ amwe ũmũthĩ makuire mangĩarahũka mone mĩtũrĩre ĩratwarwo nĩ tũcũkũrũ twao no kuga mathikwo me muoyo. Nĩkũ haya, I'm teaching the word. Ĩra mũndũ ona waga kwĩmenyerera wĩmenyerere tondũ wa rũciaro rwaku, just because of your generation. Just because of your generation. It's very important. So that when you are gone, there is a Psalms in Psalms 112. It has caught my attention. And mzuri saa ingine kutaja maandiko kidogo. Inaanza haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezawe sana na maagizo yake. Hii inamaanisha mtu ambaye sin is not part of his life. Wazawa wake watakuwa hodari, si mbinguni, duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Get that? Kizazi cha wenye, someone who is upright is someone ambaye anachukia na anaogopa dhambi. Verse 3. Acha hii hata pengine mmesoma. Wealth and riches are his house, are in his house. Hii ni mzuri. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Mũndũ ũkwenda mali na utajiri. Guoko igũrũ. Na mũtikwenda? Ikarai mũtarenda. Mũtikende. Niĩ nĩ ndĩrenda utajiri wa kwanza wakwa wakoragwo na thayũ, mwoka mũgakomaga kũu nĩ thayũ ũrĩa wĩ mwatonya wako mũkaigua there is a presence of God there because kuna utajiri. Unajua shida yenu mkisikia utajiri na mali mnakimbiaga kwa material possession. Sikia, wealth and riches are in his house. Kama ni wewe, kama ni mimi wewe ningeangalia hiyo Biblia yangu. Wealth and riches are in his house. Whose house? Someone who is upright. Someone who does not live a sinful life. Mtu ambaye amejitenga na nini? Na dhambi.
Ora mundu mwire atĩrĩ, tiga kwĩhonokithagia tondũ wa kanitha. Ĩmwĩre tiga kwĩhonokithia, mwambie usijifanyage umeokoka juu ya church. Okoka ukae vizuri, utajiri na mali zikae kwako. Mwĩra na aturutithia wĩra mũingĩ kwa mahoya. Mwĩre atige, unatufanyisha kazi mingi ya maombi. Mwĩra ngahĩ hanini. Ti kũhoya gũtũmaga andũ magĩe, si maombi inafanya watu wawe na wealth na rich peke yake. Kabla hujaomba, siwe mwadilifu. Ndio nasemaga mimi I don't believe in what people believe. The gospel is very simple. To nginya ngũigĩre moko hakwa hake maguta nginya ngwĩkage vituko nĩgetha Ngai agwĩke. If you are, kama uko sawa, you deserve it. Simple and clear. These are the principles of God. Na mimi kama niko sawa na Mungu, si lazima nifanye sarakasi hata kukwambia si Mungu akufanye hiyo, anafaa kukufanya because I'm upright. Simple. 2025, andũ nĩmeherie bunjo nyũmba. 2025, andũ nĩmeherie matangĩko nyũmba. Hey, hi, are you in the house? 2025, andũ nĩmeherie mathĩna nyũmba. It's my prayer that wealth and riches may be your possession. But you need to break the limits. That's what I'm saying. If you make sin part of you, never hautapata hiyo. Ti ũguo mũina atĩ makoragia ndarathimĩirwo kũ. Wewe. Gũtirĩ kĩama gĩgwĩkwo wĩ mwaganu. Ira ndarathimĩirwo. Unajua watu wanajua kujificha kwa nyimbo. Ti andũ manjona makore ndarathimĩirwo kũ anga. No gũkũ kwa Ngai. Okorwo nĩ ũkwenda kũrathimwo, tigana na mehia. Na rĩu ndini nĩ yathũkire, rĩu andũ no marehia ona matingĩtangathwo. Niĩ waikara ũguo no ngagũtangatha. Mark my words. Uma ũthiage tene. Gũkũ ndũngĩikara na mehia. I will excommunicate you. Doesn't matter who you are. Because even your presence here will be a hindrance. It will be a limitation. Oh, guys. We want to go to other heights. And for us to get into those heights, we need to be upright before God. Ama namna gani? Mwihoreri tu gũtirĩ haro no ũhoro wanyu. I love it. Verse 4. Get the verse 4. Even in darkness, I love this. Even in darkness, right dawns for the upright. Nuru huangaza wenye adili gizani. Sikia. Did you know? And I'm honest with you. Giza itakuinukia, lakini unapita ndani ya giza. Maana tayari Mungu ameifanya nuru katika giza gani? Na watu wanangoja uishe, wanaona umevuka. Literally that's what happens. Ndwĩkwo maũndũ makaga nduma ya mũtũrĩre. Ĩrĩa twĩragwo nĩ Pastor Njoroge, yoka tondũ wĩ mũrũngĩrĩru Ngai a. Yaani andũ marona nĩ nduma, no we ũrona nĩ ũtheri. Ndiũ kana nĩ ũkaringa. Andũ makauga na no twende Ngai wa nyina wa Monica. Wĩciragia Ngai endagwo nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, atarĩ gũkwarĩria ũtheri nduma-inĩ. Nduma ya mũtũrĩre nyina wa Monica, andũ makona ũyũ mũtumia magũrũ ake nĩ gũthira. Ũyũ nati, ũyũ no korwo wiki nĩ gũthira tũtathikĩte. Andũ makona
Wacomoka.
na angĩkorwo kwĩ Ngai kwenda.
Rora cũcũ ũyũ.
That is what God does.
I love it.
That is what God does. Even in darkness, light dawns for the upright, for the gracious and compassionate and righteous man. Very important. So the first one was curse, the second one was sin. And I told you about Gehazi. Si alinyemelea na ukorofi yake akafanya dhambi. Yeah. Kaambiwa hiyo ukoma yote ya Naamani ni yako na nani? Sijui kama Na uzao yako. Si yake peke yake. Era mũndũ kĩrĩa ũrĩagĩra ũgwatagia kinya ma ciana ciaku. Mwĩre ũguo. Kĩrĩa ũrĩaga ũgwatagia kinya ciana. Number 3. Another big limitation to your life. Let me see. Mercy, God not giving you what you deserve. Grace, God giving you what you don't deserve, right? Justice, God giving you what you deserve. Exactly, that's the way. Okay. Number 3. Self. Self. Andika hivyo, self. Another limitation ni wewe mwenyewe. Self. Na in bracket weke emotional forces. Emotional forces. Yani hisia zako mwenyewe. Your emotional forces. Hisia zako sasa wewe mwenyewe. Hisia kama gani? Kuna watu hawatavuka mahali kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya uchungu. Unasikia nini? Those are emotional forces. Anger, bitterness, fear, doubts, unbelief, etc. Weka etc. Kuna watu wa wenyewe ndio wamejiwekea limitations. Maana oh, ongeza ingine jealousy. Hiyo singeacha. Toa etc kwanza weka wivu, jealousy. Kuna watu wivu, jealousy. Hata ni nyingi, ongeza pride, ongeza zote. Hata ongeza reset, weka zote hizo. Those are emotional forces. Kuna watu Papa Grace hawatasonga kwa sababu ya hisia zao. Wala dhimo akaigua ũru. Wala dhimo ũiru ũkamũtonya. Handũ hang'ang'ane na mũtũrĩre wake rĩ, agakwamithia mũtũrĩre. Emotional forces. Even there are people in church. Mtu ameomba, mwingine amekuja ameomba, unasikia akishuhudia hapa. Oh, you become very bitter and angry with God. Ngai ũgeraga kũ, anga wĩ baba no ng'ani ũrathimaga, ndũthiĩ ũgatuirie nĩkĩ ũtareka. Agere kũu ageraga. Lakini unakuta sasa huyu mtu mpaka hataomba tena, hata ushirika na Mungu anaacha kwa sababu ya hasira zake. Hizo hasira zinakuwa ni limitation, ni kizuizi unajiwekea, hauwezi songa. Ora mundu muria we nĩ ũkenagira irathimo cia mũndũ ũngĩ. Ta mũrore wega no mũrie, and be honest with yourself. Ta mũrore wega, mũrie wega. No mũrie macindano ũrutaga kũ ngoro nĩ ũkenagĩra. Akifanywa naona I think I should stop there. Okay, I think I should stop there for today for interest of time. And I have said, I'm not done with the sources. There are some. But let me stop there for today. It's already my time. But it's my prayer and desire. 2025, we shall break all limitations. Right? Yeah. Tutaingia kiwango kingine. Tutavuka level nyingine. Be it level ya rohoni, be it level ya maisha, tutavuka kwa jina la Yesu. Na hapo ndipo sasa ujumbe wa mwaka mpya utatimia kwamba Mungu amebadilisha. God is a game changer. He has changed your status, he has changed your level.